Jamani, nani amemruhusu huyu mwanamke aweze kuja huku? Wewe mwanamke, mimi na rekodi kipindi kwa sasa. Haiwezekani wewe ukaingia huku, huku sio chooni bwana.
Unarekodi kipindi? Hata mimi naona unarekodi kipindi cha waume za watu. Aliyeniruhusu ni miguu yangu. Kazi kumwangaisha Gracious tu. Sasa nataka hao ambao unao waonyeshe hiki kipindi chako, waonyeshe kwamba hata mimi mwenyewe nimejeruhiwa na moyo. Una kazi ya kumpigia Gracious kila wakati, kumwambia na mtoto unamletea mtoto umletea wapi? Sasa leo nataka mimi na wewe tuweze kurusha hichi kipindi cha kwamba umezaa na mume wa mtu na unamsumbua mume wa mtu.
Hivi unajua kwamba unanipotezea muda? Unajua hichi kipindi kinatakiwa kiruke hewani. Sasa unapokuja kukaa hapa unamaanisha kitu gani? Unafikiri mimi ndo wakuja kuzungumza na mimi? Ulitakiwa uzungumze na mumeo, umwambie mumeo yale yote yanayokusibu. Mimi kazi yangu tu ni moja hapa, kuweza kurusha kipindi na kipindi kiweze kwenda hewani na sio kitu kingine. Kama mumeo alikuja kwangu na kunitongoza kuniambia kwamba hana mke, ulitegemea mimi nijuaje? Eh? Eti wacha kuwa na ukorofi usiokuwa na maana. Alafu wacha ukiwaambia hao ambao niko nao unafanya kazi, bado utakuwa hujafanya kitu cha maana. Kwa sababu kama unavyojua Doreen Kipepe, eh? Mimi hizi ndo sekta zangu. Mimi naona ukakae na mumeo, lakini siwezi kulea mtoto mwenyewe. Nimemwambia nitamletea mtoto wake ili na yeye aje ahudumie kama baba wa familia. Unategemea mimi nitakaa na huyo mtoto mpaka lini? Eh? Unatakiwa uwe mwelewa, ni mtoto wake. Sasa unategemea nini? Yaani mimi nikae, yani najikwangua mpaka shilingi 50, hata kuoga vizuri siwezi.
Hivi unaona hayo unayoniambia yananihusu mahali popote? Wakati mnakula starehe ulikuwa huwezi kuchunguza. Sina maana ulimuona Gracious ni mtu wa maana. Sasa sikiliza nikwambie, washa hizo kamera niwaambie watu uchafu wako wote na utumbo unaofanya hapa. Unajira nitakukung'uta wewe, yaani nitakukung'uta mpaka ushike adabu. Unafanya mchezo na mimi? Ni hilo wigi umevaa kama kibandiko cha bandage ambayo cha mtu aliyepasuka kichwa, ama ni kitu gani ambacho unataka kuniletea upumbavu? Nimesema washa kamera, la sivyo hakuna mahali ninapoenda. Na huyo mtoto wako asije kanyanyua miguu yake, yaani hivyo vimiguu vyake vidogo vidogo akavileta nyumbani kwangu, kwa sababu wakati unakula starehe sikuwepo hapo, wala sikukusaidia chochote, wala sikukushikia miguu. Unanisikia vizuri? Nimesema hivyo na utanijua mimi ni nani. Unijui vizuri nasema. Mnafanya mnanichezea mimi, mnanichezea cheusi chekundu kama mtoto mdogo. Mnafikiri mimi ni mtoto mdogo?
He, jamani, yamekuwa makubwa. Basi ngoja nikwambie, usije ukaniharibia kazi, kwa sababu hii kazi ni ya muhimu sana kuliko kitu chochote. Mtoto wangu nitalea mwenyewe, wala sitokuja karibu na huyo mume wako. Halafu huyo mume wako sikujua kama anaweza akawa muoga kiasi kwamba cha kuweza kukutuma wewe. Sikiliza nikwambie, wewe ni mwanamke mwenzangu. Ungekuwa katika nafasi kama ya kwangu, unafikiri ungeweza kufanya nini? Eh? Ungeweza kufanya nini? Mimi nilikuwa najua kwamba ana alama kwenye sehemu yoyote inayomuonyesha kwamba yeye ni mume wa mtu. Ina maana mimi si niliingia tu kimakosa. Unajua nimevumilia kwa muda mrefu, muda mrefu nimekaa navyo kifuani. Lakini sikutaka kukuharibia ndoa yako. Leo hii mbona unataka kuniharibia kazi yangu jamani? Wakati unajua Doreen Kipepe ndo kitu pekee ninachotegemea. Kila kitu ndo hii kazi. Tafadhali, mimi nikuombe tu uondoke. Kama swala la kumleta mtoto hapana, nilikuwa namtishia tu aweze kuleta matunzo na sio vinginevyo. Hakuna kingine.
Hivi unafikiri mimi kuna mahali popote ninapoenda? Unaniona Irene kwamba ni mtu wa mjinga mjinga, eh? Yaani kwamba unaweza kunifanya mimi danganya toto ukanitokoshea vitu vyako. Ngoja nikwambie wewe Doreen, wanawake kama wewe tunawajua vizuri. Ulijua dhahiri, ulitaka kuniambia yule baba mtu mzima ambaye mpaka meno yake ameshachakaa yamekuwa ni kale kabisa, kwamba hana mke, ana nini? Ana kifurushi cha mahindi amehifadhi mahali. Sikiliza nikwambie tena, usije ukanikosea adabu. Usinikosea adabu mimi. Kama vile ambavyo utakavyolea mtoto wako peke yako. Tena nikwambie ukweli, yule Gracious hana mdomo mwingi tu. Hakuna kitu chochote cha utekelezaji anachoweza kufanya. Ni mpumbavu. Na sasa ukirudia tena tena, nakwambia nitakuja kutapika nyongo mbele ya hii meza na zile kamera zitawashwa. Unakimbilia kusema zima kamera, takutia.
Nisamee mimi jamani, nilindie kibarua changu. Kiukweli nimekuelewa kama mwanamke mwenzio, nimekuelewa tena, nimekuelewa sana. Na kuomba Bosi wangu asije kukukuta hapa, na huna haja ya kupiga kelele kunitia aibu. Jamani, ya kutokea ameshatokea, hebu tusonge mbele.
Maria, nikupe hongera mpaka hapo ulipofika, na ninafurahi kukuona kwamba unazidi kwenda mbele, kwa sababu nilikuona pindi ulipokuwa unahangaika hapa na pale ili uweze kufika sehemu uliyotaka kufika. Nilikuona namna gani ambavyo ulikuwa na wasiwasi pindi ulipokuwa unakwamishwa ndoto zako. Na kwa kweli kama Mwalimu Gabi, nafurahia kuwa sehemu ya mafanikio yako. Maria, nataka utambue kwamba wewe pekee ndio ambaye unaweza kufanya mambo yako yakaenda mbali ama yakakwama. Kama unavyojituma ndivyo ujitume siku zote. Maria, hujui ni kwa kiasi gani ambavyo mwalimu wako nimekuwa na furaha. Nimesimama kama mzazi kwako, na pia nimesimama kama mshauri kwako, na pia nilisimama kama dada, mama na mengineyo yote kama nduguyo, kwa sababu nilitaka kukuona ukiwa unafika mbali. Niliona kuna kitu ndani yako Maria. Mwalimu Gabi, mwalimu wangu, nimekuja kukuona kwa sababu mwalimu, ulipigana na mimi sana, na ilifikia kipindi hadi kuwa unataka kupoteza kazi yako. Unajua kwa sasa hata mwanga wenyewe nauona, lakini mwanzoni nilikuwa sioni chochote na nilikuwa naona kiza tu, lakini uliweza kusimama na mimi japo kulikuwa hakuna mwanga wala nuru yoyote. Hata mwanga ambao unataka kufifia ulikuwa haupo. Mwalimu Gabi, hebu nitizame sasa. Mimi ni mtu mkubwa kwa sasa, na nikikamilisha masomo yangu vizuri nitazidi kuwa mkubwa, kwa sababu ndoto zangu, maono yangu, maombi yangu yananipeleka vile vile nilivyoomba, na naamini kwamba kiukweli nitafika salama, lakini kwa msaada wa nani? Naamini nikija hospitali utanitibu vizuri bwana. Nina mwanafunzi ambaye naweza kujivunia, na hakuna kitu ambacho kinamfurahisha mwalimu kama anapoona wanafunzi wake wanafika mbali, kwa sababu anajua kupitia wale wanafunzi watakuwa ni utambulisho mzuri kwake. Kwa hiyo mimi binafsi nafurahi sana, na kwa kweli nadhani baba yako anafurahia zaidi na kuona yale aliyokuwa anayafanya kiukweli yalikuwa ni makosa, na atakuwa ni sauti nzuri sana kwa watu ambao wanapitia changamoto kama za kwako. Ataweza kuwaelimisha kutokana na kile ambacho yeye binafsi alikuwa ameshapitia. Maria, wewe ni mtu ambaye una akili sana, na usiache kuendelea kusaidia na wengine. Unapoona mwingine anapitia changamoto, usiache kumwangalia na kumtizama kwa jicho la huruma. Nakubaliana na wewe mwalimu unachokisema, kwa sababu unajua huruma, uvumilivu, upendo ndio itakayotengeneza dunia ambayo iko ni nzuri. Kila mtu akiweza kumjali mwenzake, basi nadhani tutaoneana hata haya kuweza kutendeana ubaya. Nadhani hakutokuwa na manyanyaso katikati yetu. Mwalimu Gabi, natamani nikulipe kitu kikubwa sana, lakini mimi kwako nina zawadi ndogo tu mwalimu wangu. Kikubwa na kuomba, nitakapokuwa nakamilisha kozi yangu ya udaktari, nitakuwa na kuomba uweze kuhudhuria chuoni kwenye graduation yangu. Mwalimu, nakuahidi sitokuangusha. Yale yote ulionifunza nitayafanyia kazi na kuweza kutimiza ndoto zangu vizuri. Nafurahi kulisikia hilo na ninafarijika sana.
Kasuku, ni nyumba ya nani unakuja sasa hivi? Yaani unagonga kama umemweka mke wako humu ndani. Yaani kwamba unaweza ukaja muda na wakati wowote unaotaka wewe Kasuku. Unaweza ukagongea baba yako saa 7 usiku, saa 8. Umenioa. Mimi ni mke wako. Kasuku, kama masharti ya kuishi hapa nyumbani kwangu yamekushinda, naenda katafute mahali kwa vibaka wenzio uweze kukaa. Basi kunifanya mimi Dotunatus nikawa nalala macho wazi, eti na kusikilizia wewe kibaka mzoefu. Kasuku, kama mimi baba yako huwezi kunisikiliza, ina maana naenda dunia ikupige, ikuchakaze, uone namna gani ambavyo baba yako Mdomo wake ulikuwa mzuri kuliko dunia itakavyokuwa inakuwaziba. Unajua Kasuku, unachukulia mambo ni rahisi rahisi. Hata nikikupiga nikakupiga asubuhi mpaka jioni, bado huna sikio la kusikiliza, japo una masikio makubwa kama ya punda. Eti Kasuku.
Yaani baba yangu nikikaa hapo unaniambia kwamba nikatafute kazi. Na bado nikienda huko nikaenda kuzunguka na vijana wenzangu sasa hivi tu saa 4 usiku unaanza kusema nimekuja saa 7 usiku. Sasa mzee wangu ukoje? Unajua mzee wangu mimi ninavyopambana. Ni kweli mzee wangu, yawezekana nikawa sina kazi maalum, lakini wewe una kazi nyingi. Ungeweza kunisaidia japo mbili tatu niweze kufanya baba yangu. Basi nikaweza kujisimamia maisha yangu. We baba yangu mwenyewe kikono cha birika. Unategemea mimi nafanyaje mambo? Ah, tatizo lako mzee wangu ndo hilo tu. Sasa unanipigia nini mzee wangu? Yaani mimi kuanza kukwambia ukweli? Si tuko hapa tunazungumza mzee wangu. Jamani mzee, hivi wewe unaona raha gani kunipiga kila wakati? Ina maana unafurahia mimi ninavyoumia? Mzee wangu, wewe ni baba yangu, unategemea nikamwambie nani? Niende nikamlilie nani kilio nilichokuwa nacho? Kama huwezi kunisikiliza mzee wangu, ni nini nilichokosea kikubwa mpaka ukanipiga hivyo vibao? Unajua ungekuwa sio baba yangu wewe, ningetembea na wewe kiuni mpaka ukome yani. Sasa mzee vipi bwana? Mimi mtu mzima bwana, unanipigaje hivyo?
Mtu mzima, mtu mzima ndani ya nyumba yangu. Ungejua mtu mzima ungeenda ukajenga kwako ukahamia huko. Wacha kunipigia kelele, umesikia we Kasuku? Sinilete upumbavu hapa. Unaniongelesha maneno ya kiuni. Mimi ni baba yako mzazi. Nimekuwa nikikulea mtoto mdogo tokea umekuwa na kufundisha tu. Unaenda unakutana na makundi ya ajabu ajabu, halafu unakuja kuniongelea kiuni. Usifikiri kama unavyoongea na wauni wenzako unaweza kuongea na mimi Dotunatus muda na wakati wowote unaotaka. Umesikia wewe? Kibwengo mzoefu. Toto una kichwa utasema papai. Kwanza hata mama yako angekuwepo hapa angeniambia hayo masikio umetoa wapi na iko kichwa umetoa wapi. Kwa sababu mimi Dotunatus si baba yako, hata kwenye ukoo wangu hakuna watu wa namna hiyo. Yaani mama yako anataka kunichezea mchezo na mtoto ambaye hata sielewi ametokea wapi. Una bahati wewe, una bahati wewe. Yaani sasa hivi ungekishatoka katika hii nyumba na kwenda huko unakotaka kwenda. Naleta ujinga hapa, ni kuniambia vitu vya ujinga tu. Baba yako nateseka ujinga.
Yaani mzee wangu wewe bwana, kama basi ulibadilishwa hospitali, hata mimi mwenyewe nashangaa, kwa sababu mimi sifanani na wewe. Na mama yangu angekuwepo hapa kweli ningemuuliza kuna namna gani hapa. Kama kuna mtoto ambaye alikuwa karibu na yeye, yawezekana huyo ndo wa kwako na mimi ni wa huyo mtu mwingine. Kwa sababu sikuelewi mzee wangu. Yaani unanipitisha katika mateso tu, ni mateso tu. Hakuna kitu kizuri hata kimoja kweli. Ah, mzee wangu, wakati mwingine unanionea bwana. Nikikaa nyumbani unanisengenya, nikitoka unanisengenya. Nifanye lipi sasa? Nifanye lipi mzee wangu? Yaani mpaka uje usikie Kasuku kaanguka basi na magonjwa ya moyo, wewe kwako itakuwa faraja kwamba umezika mtoto na unachezea mali zako mwenyewe. Mzee wangu, unajua wewe ukifa sasa hivi mimi ndo ambaye nitarithi hizi mali zote. Hakuna mtu mwingine ambaye atakurithi zaidi yangu mimi mzee wangu. Kwa hiyo wakati mwingine unatakiwa ufikirie. Mimi nakwambia mambo ya msingi mzee wangu, wewe unachukulia tu ni hasira, ni hasira. Ah, mzee wangu bwana.
Urithi nini? Yaani mpaka niondoke katika hii dunia Dotunatus nimeshatoboa vitu vyangu vyote. Na hata kama ni jumba nitauza, nikuache hapo. Dunia ikuzagamue. Naleta ujinga hapa. Yaani umekaa hapo unasubiria baba yako afe uweze kupata mali zake.
Mama, kuna kitu ambacho mimi sikielewi. Inawezekanaje Mama Maua anakuwa na hasira kiasi hicho? Unajua nimekutana naye barabarani, nikataka kumsaidia. Ni kweli amenifanyia mimi maovu mabaya, lakini siko tayari kuweza kumlipia kwa ubaya aliyoufanya. Nilitaka tu nimsaidie kibinadamu. Naona namna gani anavyopata shida. Pia wakati mwingine kuna siku nimepita, sikusimama, lakini hakuniona pia. Alikuwa amekaa barabarani, anauza hivyo vikaranga. Yaani hata ukiviangalia huwezi kupata hapo hata shilingi 500. Nikataka nimsaidie, lakini roho ikawa inasita. Kila nikikutana naye ni ananitukana tu na kuniambia kwamba mimi ndo nimesababisha ndoa yake ikaweza kusambaratika. Lakini mimi sikufanya chochote. Yeye na baba ndo walifikia uamuzi wa kwamba yeye anataka kukaa mbali na Mama Maua. Walifikia uamuzi wa kuachana. Mama Maua akaenda kuolewa. Sasa kwa nini kila wakati anakuwa akinilaumu mimi? Eti mama Blessing, tatizo lako ni kwamba unakuwa unayapa mambo yasiyokuwa na msingi kipaumbele sana.
Na mpaka anafikia hatua ya kukuumiza kichwa mwanangu. Mtu kukutriti ama mtu kukuweza kukufanyia yale anayokufanyia sio kwamba ni makosa yako, ni mtu mwenyewe anavyoamua yeye kuweza kufanya. Unaelewa? Kwa sababu wewe huwezi kumpangia mtu afanye kitu gani. Mtu mwenyewe kwa akili zake ndio ambaye anaamka na kuamua ni kitu gani cha kuweza kufanya. Blessing, wewe sioni kasoro yako yoyote. Ulichotaka kukifanya mtu yoyote angeweza kutaka kukifanya, lakini pia huwezi kumlazimishia mtu msaada. Labda hahitaji msaada kutoka kwako, labda mazingira anayoishi yameyazoea, ama wakati mwingine kiburi na jeuri, kujiona kwamba unaweza wewe peke yako, kumbe wakati mwingine bila watu kukushika mkono hauwezi kusogea mwanangu. Kwa hiyo wewe umefanya pati yako, mwache na yeye afanye pati yake. Hapana Mama Nicole, yaani nilichokuwa nashangaa, mtu anawezaje kuwa na makasiriko kiasi hiko kwa miaka mingi eh? Eti Mama Nicole, mimi hata nikikukosea nikishaomba msamaha huwa nasahau. Sasa yeye anawezaje kukaa na vinyongo muda wote? Unajua tatizo la Mama Maua, maisha yake mwenyewe aliyaharibu katika mikono yake. Mimi sikatai, yaweza kuwa mimi nilileta changamoto ndani ya ndoa yao kwa sababu alikuwa anitaki, lakini mimi sikumwambia baba na yeye kwamba wavunje mahusiano wasiweze kuendelea. Hiyo ni mzigo ananibebesha, na ndio maana kila wakati nakuwa najiuliza huyu mama anamaanisha nini anaposema kwamba mimi nimevunja ndoa yake. Anajua kweli kwamba ndoa aliivunja mwenyewe? Unajua, ningeweza hata nikamwambia hivyo, lakini namheshimu. Alinitoa kwenye hicho kituo cha watoto yatima, la sivyo labda nisingekuwa hapa. Ndo hivyo mwanangu, nakuelewa vizuri sana, lakini huwezi kumlazimishia mtu tena msaada. Kwa hiyo nikuombe kitu kimoja, hebu muache. Akihitaji msaada wako atakuja kwako na kuweza kuzungumza nawe, lakini ukiona kwamba hahitaji msaada wako, wewe jiweke naye mbali. Kwa nini mkutane kila wakati na kuanza kugombana kama watoto wadogo, wakati unamjua mama yako kabisa kwamba ukimkaribia, yani maneno atakayokupa yataukaraisha moyo wako. Kaa naye mbali, mimi nakushauri tu hilo. Lakini akihitaji msaada wako usiache kumsaidia kama binadamu wengine, hata kama mapenzi ya umama yatakuwa yameisha, lakini msaidie kama binadamu wengine ambao umewakuta wanapitia shida, ukaonea huruma. Mwanangu, huruma, kumjali mwenzio na upendo ni kitu kikubwa sana katika haya maisha.